Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 20 mwezi wa 5 2021, juma la saba la Pasaka. Somo la kwanza, Matendo ya Mtume sura 22 aya ya 30 na sura 23 aya ya 6 mpaka ya 11. Wakati ule jemedari alitaka kujua hakika ni kwa sababu gani Paulo ameshtakiwa na Wayahudi, akamfungua, akawaamuru wakuu wa makuhani na baraza yote wakutane. Akamleta Paulo chini, akamweka mbele yao, na kwa neno la neema yake akamweka kwao. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo. Mkutano ukafarakana, kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote. Pakawa na makelele mengi. Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama, wakaleta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyu, bali ikiwa roho au malaika amesema naye, ni nini ugomvi mkubwa ulipotokea? Yule jemedari akacherea Paulo asije akararuliwa nao. Akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Kiitikio: Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Nitamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuume kwangu, sitaondoshwa. Kiitikio: Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, maana hutakuchukia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kiitikio: Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume na mema ya milele. Kiitikio: Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Injili inatoka Yohane sura ya 17 aya ya 20 mpaka ya 26. Siku ile Yesu alisali akisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba Wewe ndiye uliyenituma, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo mmoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa. Haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipa mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Injili ya Bwana. Mtakatifu Bernardi wa Siena, Padri, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.